Walikuwa wachache kwa nusu saa vile vile, kama ilivyoonekana kwamba yeye wale waliokuwa wachache wamepata nafasi kubwa zaidi kuliko waliokuwa na mawazo mengi, kwa sababu wanayo saa moja zaidi kuliko ukilinganisha waliokuwa na mawazo mengi. Kwa hivyo zile hoja zao wanazitoa kichwani, sio yale ambayo yamezungumzwa na katika kamati yote, kwa sababu ile yale ni yake mwenyewe, hayakuandikwa katika karatasi ile. Kwa hivyo utaona mchakato uko kama vile wale wachache wamepata nafasi kubwa ya upendeleo zaidi kulikoni wale wenye mawazo waliokuwa wengi.
Kuhusu swala la theluthi mbili unazungumziaje? Maana limeonekana na wenyewe kuleta utata kidogo katika hata kamati zenu ambazo mlikuwa mnajadili.
Nadhani wale walio wengi walikuwa hawajajipanga vizuri, lakini kamati nyingi zimepata theluthi mbili, ikiwemo kamati yangu mimi namba 9 tumepata theluthi mbili kwa pande zote mbili.
Ngwe wa Sipunda. Ukiangalia kwa sura ya jumla ni kwamba hakujatokea tatizo kubwa, isipokuwa kuna tofauti ya mawazo kati ya kundi la walio wengi, ambao walio wengi kundi hili ni lile ambalo limekuweko serikalini kwa miaka kama 50, na hili kundi la wachache ni wale watu ambao wao wanaona kwamba huu mfumo ubadilike uendane na wakati huu tulionao. Sasa hayo ndio mambo yanayojitokeza. Lakini kingine nilichogundua huko ndani katika kamati, kuna watu wanakuja jadili mambo ambayo si mambo ya muungano, wanajadili mambo ya serikali za ndani. Mimi ningetoa ushauri wale ambao wana mawazo yao juu ya ardhi wajue sio venue yake. Venue ya ardhi ni local government, serikali ya Tanganyika kama itakubalika, ndio watakaa watu wapange mambo ya ardhi, kwa sababu swala la ardhi halikuwekwa katika orodha ya muungano. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa hapa kuna mchanganyiko, kumetokea makundi haya mawili, wa mawazo ya walio wengi ambao wanataka ku maintain status quo, kana kwamba tumekuja jadili katiba ya mwaka 77 ndio tunajadili. Ukiwasikiliza kwa ndani utakuta wao wanachojadili ni ku maintain katiba ya mwaka 77 ambayo inaendelea kuhodhi mamlaka. Hawa nao upande wa pili wanasema hapana, hii 77 haitufai kwa sababu Watanganyika hawa ambao ndio sehemu ya muungano hawajawahi kumchagua kiongozi wao kwa kupigia kura. Kiongozi hapatikani mpaka kwa kura za wananchi. Sasa rais wa Jamhuri ya Muungano amechaguliwa na watu wa Zanzibar na watu wa Tanganyika, awe rais wa muungano, asije kuwa tena kugeuka kuwa rais wa Tanganyika alafu anafanya kazi ya Tanganyika na kazi ya muungano yeye haifanyi.
Mimi ninashukuru kwamba sasa tuko wengi, isipo wale wenye tatizo moja, wanaoita ugonjwa wa apedomia. Kwenye kamati yetu sisi ya 4 hili tumeliongea kwamba hata biashara ya watumwa watu walikuwa wanakwenda wenyewe wanadanganyiwa tende na halua, wakionja kidogo wanasema njoo wewe utapata nyingi. Hata wale wenye kuuza wenzao kwa ajili ya tende na halua walikuwa na. Sasa ule ugonjwa ule wazungu waliuita apedoma.
Mimi naweza kusema kwamba huwezi ukachukua sample tumia kwenye siasa ya kutafuta rais na hiyo hiyo kwa mtindo huo huo ambao mfano kumtafuta rais anayepita Tanzania nzima kutafuta maoni na sana sana kinachofanyika kura hizi za walizotuambia kwamba Warioba amefanya, la kwanza kabisa hakuwa amepewa kama dudu adidu, na la pili hata kama amefanya akafanya kuzingatia kwa taratibu huo ndivyo unavyoruhusu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tuwezi kuchukua maamuzi ya wachache wale tukayafanya kwamba hiyo ndio walio wengi, kwa sababu hiki kitu kubwa, na ndio maana tunapomaliza hapa tunarudisha kwa wananchi, kila mtu apigie kura kama hivi alivyotaka. Kitendo cha kutaka serikali tatu, lazima hii iliyopo hizi mbili zivunjwe. Ukivunja unarudi kwa wananchi, na wananchi unawauliza mnataka muungano wa aina gani? Kwa hiyo kitendo tu cha kuvunja muungano kwa kusingizia kwamba au kwa nchi hizi mbili kuzivunja na ukasema kwamba unataka serikali, Kwa kuvuka step moja. Step moja ninayosema ni kwamba ili kwanza wananchi warudi waulizwe. Umeshavunja muungano, Tanganyika imebaki, Zanzibar imebaki, warudi kwa wananchi, unawauliza sasa tuweke muungano wa zipi, wa aina gani, wa shirikisho, wa mkataba vipi? Kwa hiyo kitendo cha kuleta maoni ya kwamba umeamua na rasimu umeshaiandika kabisa ya serikali tatu ambavyo ulikuwa unatakiwa ulete aina za serikali walizosema. Kwa nini unaamua kuleta tatu wakati watu wengine moja? Ungeeleza mambo ya moja yakaisha zake na uzuri wake, ukaeleza ya mbili yakaisha athari zake na uzuri wake, ukaeleza tatu. Sasa ukuletea sisi wengine wametaka nne, ukaeleza ubaya wa nne, lakini uwezo tatu umeshaamua kama na kwamba imeshapitishwa watu wajadili. Sasa kosa liloko hapo ni kwamba waamulia tume kabla sisi hatujaamua kwenda serikali ipi. Mimi nadhani hilo sio la msingi. Msingi tutengeneze katiba itakayoweza kupunguzia mzigo wote kuliko kuning'iniza kitu pale juu kinachotaka kuchukua pesa au ushuru au kodi ambayo hiyo hiyo inatazamia kuchukua. Kwa hiyo mimi nadhani tuliangalia swala la Tanganyika.
Kwa majina naitwa Amon Anasta Nju, ni mjumbe inayotokana na watu wajumbe 100 akiwakilisha kundi la watu wenye ulemavu. Kwa takwimu, yani kama mtu msomi na ambaye kweli, kwa sababu takwimu zililenga kuamua kuhusu muundo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa takwimu kwa mujibu wa waliohojiwa na tume ni 1,350,000 na hamsini na kadhalika ya Watanzania wote, na kati ya 300,000 nao walitoa maoni kuhusu muundo, waliongelea kuna waliohojiwa moja kwa moja kuhusu mbalimbali, lakini kati ya 350,000 nao waliohojiwa ni 47,820 tu waliongelea muundo, na kati yao 17 wameongelea serikali tu, 14 na kadhalika wameongelea serikali mbili, na 10 wameongelea serikali ya mkataba. Sasa uwezi ukachukua 17 kuwa ni wakilishi ya watu 1,300,000 nao waliohojiwa na tume nzima kutoa maoni. Kwa hiyo pia kuna tatizo la takwimu, kwa sababu kama ni kuamua mambo ya msingi inahusu taifa letu, ilibidi angalau representative sample ambayo ilibidi iwe 30% ya 1,365,000 uweze, ambao ilibidi wawe takriban 410,000. Sasa 17,000 kuweza kuhukumu kwamba ni maoni yaliyo kwa umelinganisha na nini? Kwa sababu hata 17 hayazidi yale ya waliongelea serikali ya mkataba mbili na waliongelea serikali mbili 17,000 na serikali moja. Kwa hiyo kuna watu hawapendi serikali tatu, ni 55%, no, ni 63 wameongelea serikali moja, serikali ya mkataba na serikali mbili. Hauwezi ukasema waliongelea 17,000 waliongelea ambao ni takriban 37 walioongelea serikali tatu kwamba ndio maoni ya wananchi. Hawa 63 umeweka wapi? Kwa hiyo kuna tatizo mnyambulisho wa takwimu kwa mujibu wa jedwali nani takwimu iliyoletwa na tume haukuainisha. Sasa tunaamua mustakabali wa nchi, bidi kuwe na representative sample ya Watanzania toka pande zote mbili za muungano, ikiwemo Wazanzibari wanaoishi huku, ili uweze kusema hii inawakilisha wananchi. Kwa hiyo takwimu za tume zina shida, na hata uwasilishaji wa maoni wachache una shida. Huwezi ukasema waamue muundo wa nchi wakati hii inahusu Watanzania wote. Kwa hiyo kuna tatizo lazima litazamwe ili tuweze kuamua ajili ya Watanzania badala ya kutumia takwimu hizo kwa ajili ya kushawishi kupitia swala baadhi wanayoyahitaji. Asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC, kama ambavyo tumesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya wajumbe ambao wanashiriki katika bunge hili maalum la katiba. Kila mmoja kwa mtazamo wake alikuwa amezungumzia kuhusiana na kile kinachoendelea hapa, na tumesikia baadhi ya maoni pia akizungumzia kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini pia swala la theluthi mbili. Na wewe katika kamati yako jana ulipokuwa unawasilisha umesema pia lilikosa hizo theluthi mbili katika ibara ya kwanza ya 8, 60 na 61. Labda hili liko vipi? Tuanzie hapo kwa kufafanua.
Ni kweli Wela, kama ilivyojitokeza kwenye taarifa ambayo niliwasilisha jana. Katika kamati yetu namba 2, mjadala ulikuwa moto sana, lakini ulikuwa ni mjadala wa kujenga hoja, jambo ambalo nadhani ni zuri sana katika nchi ambayo iko kwenye utaratibu wa kujenga misingi ya demokrasia. Mimi nadhani ni jambo zuri. Sasa kuhusiana na suala la theluthi mbili, ni kweli kwenye ibara ya kwanza ambayo inahusiana na jina la Jamhuri ya Muungano, upande wa Zanzibar haukupata theluthi mbili, alikosekana mtu mmoja. Alafu ibara ya 8 upande wa bara haukupata theluthi mbili, na ibara ya 60 upande wa bara ambayo ilikuwa inahusiana na muundo wa muungano nayo haikupata theluthi mbili kwa upande wa bara, na ibara ya 61 pia kwa upande wa Zanzibar haikupata theluthi mbili.
Labda tukiendelea kutoa huo ufafanuzi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yalijitokeza pale, Profesa Tibaijuka, wewe ni mtaalamu kidogo katika masuala ya takwimu, sio kidogo, naweza kusema sana. Hebu tuelezee kuhusiana na swala hili ambalo liliibuka pia kwamba idadi ya watu waliohojiwa katika taarifa ile ya tume ni kwamba wengine wanasema haijitoshelezi kuwasilisha idadi ya Watanzania waliopo, lakini wengine wanasema inatosha. Labda hili liko vipi katika masuala ya kitakwimu?
Asante. Mimi kwanza niseme kwamba ninapokuja kwenye swala la takwimu, unapotaka kutumia takwimu ni lazima ukusanye maoni kwa mfumo wa kisayansi, na ndio maana tuna ofisi zetu. Ofisi ya takwimu ipo ya Jamhuri ya Muungano, ya Zanzibar, na hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna idara ya takwimu. Unapotafuta takwimu uweze kusema kwamba takwimu hizi ni wakilishi, ni lazima uwe umezitafuta kwa misingi ya kisayansi. Sasa nataka kusema kwamba hii pamoja na kazi nzuri ambayo tume ilifanya, maanake ni kazi kubwa, ni kazi nzuri, lakini sampuli yao, sample yao sio ya kisayansi. Huwezi kuitumia kusema Watanzania walisema hivi, kwa sababu haikizi vigezo vya kisayansi. Kusudi uweze kusema Watanzania walisema hivi, ilibidi utumie mfumo wa sensa, tunaziita enumeration areas, yaani uhakikishe kwamba kuna mfumo fulani tunasema sampling frame, kuna utaratibu wa kisayansi wa kwenda kutafuta maoni. Sasa jana kwa mfano, Mheshimiwa Kafulila jana katika kuchangia alisema kwamba kampuni ya Siovet ya Marekani inaposema hivi mambo yanakuwa hivi. Kwa kawaida Mungu peke yake ndiye anaweza kujua mambo yatakuwaje, lakini tunasema degree of confidence, yani lazima uwe na imani fulani. Sasa yule Siovet anakwenda kwa mfumo wa kisayansi. Niseme tu kwamba sasa sina uhakika kama tume ilichukua kwa mfano mtakwimu mkuu wa serikali angesaidia sana kama tulitaka kujua Watanzania wanasema nini, kwa sababu huwezi kuwafikia kwenye kama sensa, kama referendum. Tutakapowafikia wote kama referendum, huwezi kuwafikia wote kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo inabidi utumie utaratibu wa kisayansi. Kwa kifupi sana, kama nataka kuzungumza na watu 100 lakini sina fedha za kutosha za kuwafikia, ninatakiwa nifanye nini? Nitasema kwamba kusudi niwe na niseme ninazungumzia watu 100, ni lazima uchukue asilimia angalau 30 ya wananchi. Sasa sisi kwenye sensa yetu ya mwaka 2012 kuna Watanzania wanaopiga kura milioni 22.6 wana zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo tunaposema Watanzania maoni yao, tunazungumza watu milioni 22.6 walisemaje. Kusudi ukitumia sampuli basi unahitaji asilimia 30 ya hao. Takriban ni watu wengi, takriban milioni 7 huwezi kuwafikia wote, na haikuwezekana. Sasa kwa kuwa haikuwezekana, inabidi ungetumia utaratibu wa kufanya sampling kwa msingi ya kisayansi. Sasa naona hili ni swala la msingi. Kwa hiyo tume yenyewe ilitumia, tunasema ni qualitative, yani ilitumia njia ya kujipatia yenyewe maoni, ijue watu wanafikiria nini. Kwa hiyo tulicho nacho ni maoni ya tume kama baada ya kuzungumza na wananchi. Walijitahidi sana, ili nalo tulitambua, walijitahidi sana, lakini huwezi kusema kwa misingi ya sayansi, huwezi kusema kwamba Watanzania walisema nini. Hatujajua Watanzania walisema nini mpaka tutakapokwenda kwenye referendum. Lakini hapo hapo kwa uwakilishi sasa, baada ya tume kufanya kazi kwa zile takwimu, mimi siingii kwenye takwimu zenyewe kwa sababu hata wangehoji watu milioni 1, kama ukwenda kisayansi kutafuta ile frame, bado huwezi kurudi kwenye tunasema population, kurudi kwenye jamii jumla. Hilo ni la kwanza.
Sasa la pili, uwakilishi. Baada ya tume kutoa rasimu ambayo sasa tunayo, naona tunaifanyia kazi, na kusema kweli mimi naona zoezi linakwenda vizuri kama alivyosema mwenyekiti nahodha na wengine ambao wameshawakilisha, na huu mjadala ambao unaona kwamba debate inakuwa kali na ni vizuri kwa sababu inaonyesha kwamba iko wazi, watu wanatoa mawazo yao. Lakini alisema Mheshimiwa Kafulila jana kwamba watu 629 hawana uhalali wa kujadilia kubadilisha kitu anachokiita maoni ya hawa 300,000. Hiyo nayo sio kweli, kwa sababu bunge lenyewe hili ni wakilishi, kwa sababu mfumo tuliochukua kwamba wabunge na wawakilishi kutoka Zanzibar na wabunge wote wamechaguliwa na wananchi, na wananchi waliwaamini wakasema hawa katika masuala ya kitaifa watatusemea. Kwa hiyo hili bunge ni wakilishi kabisa. Isitoshe, Mheshimiwa Rais akateua watu 201 wakaingia kutoka makundi mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba kusema kwamba bunge hili sio wakilishi si kweli. Lakini cha muhimu zaidi kwa misingi ya kitaalamu, katiba hii haiandikwi na hili bunge wala haikuandikwa na tume, itaandikwa na wananchi kwenye kura ya maoni. Kwa hiyo kura ya maoni ni kitu cha msingi sana. Anayeandika katiba inaandikwa na wananchi. Sasa yote hayo ni matayarisho. Tume ilikuwa na wataalamu zaidi ya sisi bunge, wakatuletea rasimu. Lakini na sisi tuna uwakilishi, wananchi wote wanafikiriaje, nyakati zikoje, hali halisi ikoje, tunaendelea kuboresha. Tukiboresha, alhamdulillah, tukifanikiwa, tunapeleka kwa wananchi. Mimi nafikiria kwamba hoja ninavyoziona, nafikiria kwamba wachangiaji wengine wanapotosha kidogo. Sasa wakipotosha misingi, vitu vya kitaalamu vinaweza vikajenga hisia ambayo sio kwa wale watakaoandika katiba ambao ni wananchi, na wananchi wataandika katiba kwa kupiga kura. Kwa hiyo humu haitatoka katiba, itatoka rasimu ambayo sasa wananchi wanakwenda kuweka wino, ndio sahihi. Nakubali, sikubali, nakubali, sikubali, nakubali, sikubali. Kwa hiyo mwisho wa siku anayeandika katiba hii ni mwananchi wa Tanzania. Hilo naona kwamba nilifafanue namna hiyo.
Shukrani sana Profesa. Labda nije kwako Mheshimiwa Nahodha. Swala lingine ambalo limeonekana kuibuka sana ni swala hili la muungano, ambapo wengine wanasema kwamba Tanzania bara imekuwa imevaa koti la muungano kwa muda mrefu. Labda hili unalifafanua vipi?
Kwa muda mrefu yamekuwepo madai haya kwa upande wa Zanzibar. Wako baadhi ya watu wanasema hivyo, hata kwenye mijadala ya kamati pia jambo hilo limejitokeza sana. Sasa tuliangalia jambo hili katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, katiba iliyopo. Ukiangalia kwenye katiba iliyopo sasa hivi ya mwaka 1977 katika jicho la Zanzibar, hakuna mipaka ya wazi wazi inayoonekana wakati serikali ya muungano inapofanya kazi yake kwa mambo ya muungano haionekani mipaka kwa uwazi, na wakati gani inafanya shughuli za Tanzania bara. Sasa wanazungumza hivyo, lakini mimi nafikiri tumepiga hatua katika mabadiliko haya ambayo sasa hivi tunayafanya. Mimi nafikiri ukiangalia sura ya 6 ni mambo ambayo yamejitokeza sana, yanaanza kutafutiwa dawa, tunauona mwanga. Tulipoanza ibara ya 60 mpaka 69 tumejikuta kwamba yako mambo ambayo sasa hivi hata ibara zenyewe zinasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka kwa mambo ya muungano, halafu inakwenda sehemu nyingine inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka kwa mambo yasiyokuwa ya muungano yanayohusu Tanzania bara, lakini sehemu nyingine inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na wajibu kushughulikia mambo ya maendeleo ya Zanzibar. Sasa hili mimi nadhani la msingi, kwa sababu kwa muda mrefu inaonekana ndio maana inaambiwa yanashughulikiwa tu mambo ya upande mmoja, na hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la nne ambalo katiba tunayoishughulikia sasa hivi inajaribu kutoa majibu, Zanzibar imekuwa ikilalamika sana, kwa nini haina mamlaka ya kushirikiana na taasisi mbalimbali au jumuiya za kikanda kwa mambo ambayo yako chini ya mamlaka ya Zanzibar. Katiba sasa hivi hii tunayoifanyia kazi imetoa jibu hili, inasema Zanzibar itakuwa na mamlaka hayo ya kushirikiana na jumuiya za kikanda kwa mambo ambayo yako chini ya mamlaka yake, na serikali ya Jamhuri ya Muungano itoe ushirikiano huo, itoe ushirikiano. Sasa mimi nadhani hiyo ni Ni hatua nzuri, lakini tukiangalia kwa upande wa pili, baadhi ya Wazanzibari wamekuwa wakisema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapokwenda kutafuta mikopo nje, mikopo ile na misaada inapokuja inaonekana inatumika kwa upande mmoja. Kwa mfano, unaweza kuja msaada wa kujenga barabara ya Muleba.
Hakuna barabara mrefu.
Natoa mfano tu. Natoa mfano tu. Au inajengwa barabara Kigoma. Unaona? Sasa Wazanzibari wanasema kwa nini Zanzibar na hiyo haipewi asilimia yake 4% kutokana na fedha zile zilizoletwa. Jibu ambalo mara nyingi wanakuwa wanapata, nasema msaada huu umeletwa kwa barabara maalum. Sasa hilo katika nchi ambayo inajenga muungano si jambo, ilikuwa inatakiwa iwe hivi. Hata kama msaada ule umeletwa kwa barabara maalum, tunajaribu kuona barabara ile ina gharama ya kiasi gani. Halafu tunasema kama ina gharama ya bilioni 40 kwa mfano, halafu tunapiga hesabu 4.5% ni kiasi gani. Sasa fedha zisitoke kwenye mradi ule wa barabara kwa sababu hautamalizika, lakini serikali ya muungano ifanye mipango sehemu nyingine iweze kutoa hizo fedha na kuipa Zanzibar. Kwa hiyo tukifanya hivyo, inaonekana kila upande unakuwa unanufaika. Kwa nini Wazanzibari wanasema hivyo? Kwa sababu kinachotumika ni dola yetu, maana Zanzibar mwaka 64 imekabidhi baadhi ya majukumu hasa kuhusiana na majukumu uhusiano wa mambo ya nje. Kwa hiyo dola yetu hii ndiyo inayotumika katika kutupatia misaada. Sasa Zanzibar itakapokwenda nje inaweza kuambiwa tu msaada huu tayari umeshatolewa. Kwa hiyo inaonekana kidogo wanakuwa na manunguniko. Sasa jibu lake ni hilo tu. Mimi nadhani kuna haja sasa ya kuangalia haya, na nadhani haya si mambo makubwa sana, ni mambo madogo sana. Halafu suala la utaratibu wa kugawana mapato yanayotokana na vyanzo vya muungano. Kwa bahati nzuri katiba ya sasa imetaja kwenye ibara ya 134, anazungumza hii ya mwaka 1977, katika ibara ya 133 na 134.
Nimetoa majibu 77
Kwa bahati mbaya tume ya pamoja ya fedha ambayo ingetoa majibu ya jambo hili haijafanyiwa kazi. Sasa mimi nafikiri angalau tuna mahali pa kuanzia tu. Wakati huu ukifika, maana jambo hili litakuja kwenye sura zitakazofuata baadaye. Sasa wakati wake utakapokuja, ni vizuri basi tukafungua macho na masikio wakati tunapojadili jambo hili. Mimi nadhani tukilifanya vizuri linaweza kutupatia majibu mengi ambayo yametusumbua kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu. Labda tukomee hapo, nije kwako Profesa. Pia unazungumziaje sasa swala hili ambalo nalo liliibuka jana, kwa sababu haya ni masuala ya kitaalamu, ndio maana na kulenga wewe, kwa sababu unaweza ukawa una uzoefu katika hayo, kwamba serikali ya muungano inaonekana kwamba itakuwa na gharama, yani serikali ile, hizo serikali ambayo ni ya muungano, serikali tatu, kwamba hii iko vipi?
Mimi nafikia kwamba kwa mtazamo wa mimi ni mchumi, kwa mtazamo wa uchumi, na jana Profesa Lipumba mchumi mwenzangu, tunatoka idara moja ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alizungumzia swala la kwamba serikali ya sasa hivi mfumo tulionao ni ya ghali. Sasa inawezekana kabisa kwamba mfumo tulionao ni ya ghali, lakini kama mfumo tulionao ni ya ghali tukiwa na serikali mbili, mchumi yeyote anajua kwamba ukiongeza serikali tatu gharama itakuwa juu sana, kwa sababu kwanza hakuna dhana ya serikali ya bei nafuu, hakuna kitu kama hicho. Serikali kwa uasilia wake ni kitu wa ghali, kwa sababu serikali ina taratibu, ina kanuni, ina urasimu. Hata ingekuwa ni serikali nzuri namna gani, lakini kaurasimu katakuwepo, kwa sababu ni kitu cha kanuni, ni kitu cha wengi, kina taratibu, kina mahojiano, kina maridhiano. Sasa unapokuwa na serikali tatu kwa mtizamo wa kiuchumi tu, bila kuangalia mambo mengine, nadhani kama alivyosema mwenza, kuna kero za muungano zimekuwepo, wala hatuzionei haya. Kwa upande wa Zanzibar zipo, umezisikia, lakini pia na kwa upande wa Tanzania bara zipo na lazima zifanyiwe kazi. Mimi ni waziri wa ardhi. Hili swala kwa mfano la urithi wa ardhi ni kitu ambacho kinanifikia kila siku. Watu wengine wanalalamika, wengine wananiletea message, kwa nini wewe unagawa ardhi, watu sisi hatuwezi kupata ardhi Zanzibar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu lazima vishughulikiwe. Huwezi kutatua tatizo kwa kulikimbia kwa pande zote, na katika hili tume imelifanyia kazi vizuri. Mimi nafikia kwamba kitu kimoja tumepewa kabisa sisi uchambuzi mzuri kutoka kwa Jaji Warioba ambao lazima tuufanyie kazi kero kwa kero, kero kwa kero. Hata na Mheshimiwa Rais alisisitiza hili, na hili la bei pia aligusia. Sasa hii dhana ya bei, serikali ya bei nafuu, hii kitu inatoka wapi?
Serikali ni kitu gari, na lazima kama ni serikali nzuri lazima utalipa gharama. Sasa mwananchi, kila mwananchi, uraia unatokana na wewe unalipa kodi. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi nachokiona kwa nchi yetu, na nchi yetu hii ni nchi maskini. Mimi nilikuwa mmoja wa mataifa, nilikuwa mkurugenzi wa nchi maskini kabla sijaja kwenye shirika la makazi duniani. Nilianzia kwenye shirika la biashara Umoja wa Mataifa kule Geneva. Kazi yangu mimi nilikuwa mkurugenzi wa nchi maskini, ndio ilikuwa kazi yangu. Nchi yetu hii ni maskini, lazima hilo tulijue. Wananchi wetu huko vijijini hawana maji, hawana pembejeo, hawana mahitaji yao bado hajatosheleza. Kwa hiyo huwezi kuwa na mfumo wa kutafuta hela kidogo zilizopo na una service tu bureaucracy za serikali. Maanake hata unge streamline, hata ungepanga namna gani swala hili la ugali wa serikali tatu, misingi mingine unaweza ukazungumza, mengine rais aliyaweka bayana, tuna haja ya kuzuia mambo ambayo ameshayasema. Kwanza inatabirika, msomi yeyote anajua, na wasomi wanaanza kujitokeza. Nimeona sasa hivi hatimaye na wenzangu wanaanza kuzungumza. Mimi najulikana ni mtu wa serikali moja, lakini nasema wakati wake haujafika. Ni kwa sababu ya maarifa nilionayo. Kuna vitu vinavyotabirika kwamba tunakokwenda mustakabali ukoje. Ukiweka serikali tatu, nchi itasambaratika. Soviet, Mheshimiwa Rais alizungumzia sana, alichokisema ni kweli. Na mimi nilikuwa ni shahidi. Marehemu mume wangu ndiye balozi wa mwisho wa Tanzania Soviet Union. Alikuwa kule wakati nasambaratika. Na ilisambaratika kwa sababu hii ya mambo ya serikali tatu. Urusi miaka yote kama alivyosema Mheshimiwa Rais walikuwa wana serikali. Sasa katika mageuzi, vyama vingi, uhuru zaidi, wakasema na Russia wawe na serikali yao. Matokeo wakasambaratika.
Kasambaratika.
Hili swala la kusambaratika hili watu wasilibeze, linawezekana. Kwa hiyo tunatafuta sisi namna ya kuondoa na kero. Wazanzibari wamesema kwa muda mrefu kero lazima tuzishughulikie. Watu wa bara wengine wana kero lazima tusimbeze. Na nishukuru kwamba watu kama Mtikila, unaona tunaye hapa Mheshimiwa Mchungaji Mtikila, yeye na bendera yake, na mimi kazi yangu najaribu kumshawishi kwamba lakini ufike katikati, tutafute mwafaka badala ya kukimbia kwenda upande wa mbali kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba swala la gharama, serikali mbili, tunaboresha ufanisi wa serikali mbili, na ndani kero nyingine ambazo tunasema kwa mfano Tanzania Tanganyika imevaliwa iko kwenye koti la muungano. Vitu hivi navyo kama ni kero vitafutiwe suluhu, lakini ndani ya mfumo wa serikali mbili, kwa kuwa moja kwa sasa hivi wakati wake haujafika. Na mimi naamini kwamba wasomi wenzangu na wenyewe wajitokeze, naona wamejitokeza tokeza, wanaanza kutoa vitabu sasa hivi, labda kwa sababu wanaona jahazi kama lisije likazama, wanajaribu kutusaidia. Watu wasifikirie kwamba labda huyu anapiga debe kwa kuwa ni mwana CCM. Sio hivyo. Mimi naweza kusema kabisa kwa utaalamu wangu nilionao, kusema kwamba tunakwenda kwenye serikali tatu itakuwa ni kosa, itakuwa ni dhambi, kwa sababu tunajua kwamba uwezi ya mzigo utakuwa mkubwa, kwa sababu serikali yoyote inaendeshwa na wananchi na walipa kodi. Kwa hiyo zile kodi ambazo tungepeleka kwenye dawa, kwenye pembejeo, kwenye shule, kwenye hospitali, sasa zinakwenda kumlipia waziri sijui wa kitu gani, zinakwenda kumlipia labda katibu mkuu sijui wa chombo gani. Sasa hivi tunazo serikali mbili na tunahangaika. Serikali zetu hizi zinaendeshwa pia na misaada, kama alivyokuwa anasema mwenzangu. Misaada hii sio serikali inayojitegemea, ni serikali ambayo bado tuna wahisani. Sasa hii serikali kwanza wenyewe watatushangaa watu wanaotusaidia. Wasema hao watu tunawasaidia kuendesha serikali zao hizi mbili, sasa wameweka ya tatu. Mimi naona hapo Pendo nang'ang'ania kwamba hatuwezi, watu wasizungumze propaganda, tuwe wa kweli, wachangiaji.
Itakuwa
Jana nilimsikia mwenzangu Profesa Lipumba pale, anajua kabisa yeye alizungumzia kwamba tunapoteza hela. Kwa mfano alisema wizara nyingi wizara ya ofisi hususan TAMISEMI wametumia hela nyingi zaidi 145% ya budget. Nikawa namtania nikamwambia, mbona kuzungumzia wizara yangu ya ardhi ambao labda tulipata 20% tu ya budget? Maanake wakati mwingine ndani ya serikali wanafanya realignment kufuatana na hali halisi. Kama kuna dharura fulani unachukua hela kutoka hapo unapeleka kule kusudi uweze kwenda mbele. Sasa ukitoa takwimu za upande mmoja usipoona kwamba ile hela ilitoka wapi. Maanake yeye alituacha kama vile kila mtu aweza kupata hela zote ambazo alipangiwa. Kusema kweli, wizara zilizo nyingi zile hela ambazo tunapangiwa nazo mwisho wa siku nakuta kwamba zifanye nini? Hazipatikani.
hazitimizi.
Kwa kifupi, hii nchi kama kweli kwa mtu mzalendo tena mwenye maarifa, Kusema kwamba umtwishe tena mwananchi wa Tanzania mzigo zaidi, mimi nafikiria kwamba hiyo si haki.
Si haki. Labda tukomee hapo, naona muda na wenyewe si rafiki kabisa. Mheshimiwa Nahodha, labda na wewe kwa ufupi kabisa unazungumziaje sasa hii dhana ya kwamba hizi kero zimekuwa kwa muda mrefu na solution yake ama utatuzi wake ni kwenda kwenye serikali tatu?
Kwanza la kujikumbusha, nchi zetu hizi ni za kibinadamu na zinaongozwa na wanadamu. Kwa hiyo matatizo ni sehemu ya ubinadamu wetu, hatuna namna ya kukwepa, lakini jambo lililo la msingi ni kutafuta majibu ya matatizo yanayotukabili. Na watu wenye hekima na busara wanapokuwa na matatizo basi hukaa chini na kutafuta majibu. Labda niseme kwa muda mrefu, ni kweli kwa zaidi ya miaka 50 tumekuwa tukishughulikia kero hizi na hatujapata ufumbuzi wa kuzimaliza, na sina hakika kama jibu lake sasa au mwarobaini wake ni kuanzisha serikali tatu. Mimi nadhani tusiende njia hii. Kwa mawazo yangu tungejiuliza masuala matatu. Kwanza, je, matatizo haya ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo kwa muda wa miaka 50 yanatokana na tatizo la mfumo? Lakini la pili, je, yanatokana na uwajibikaji wa viongozi wetu? Sasa tukipata sasa majibu yake, majibu sahihi juu ya mambo hayo, tunaweza kupata jambo la busara la kutuongoza huko mbele. Sasa mimi kwa mawazo yangu, mimi nadhani matatizo yetu hatokani na sababu ya mfumo. Kwa nini? Zanzibar kuna serikali moja tu. Mimi nilikuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kuna malalamiko kila mahali ya kiuchumi, ya kisiasa. Sasa tukiwa na matatizo ya kiuchumi na kisiasa Zanzibar nako tunabadilisha mfumo. Sasa mimi nadhani Kenya wamekuwa na mfumo tu wa serikali moja tokea walipojitawala muda wote. Hivi karibuni wameandika katiba mpya. Sasa hili si la mfumo. Kenya kuna serikali moja tu, si shiriki, lakini matatizo yapo na matatizo yayo hayana tofauti sana na ya kwetu.
Lakini matatizo bado yapo na ya kwetu.
Kwa hiyo tatizo kwa mawazo yangu hata si mfumo, hata pale ambapo wakati mwingine mfumo ukiwa mbaya, lakini kama una watu wanaowajibika, basi matatizo bila shaka yatapungua sana. Sasa kwa maoni yangu, sasa tuangalie, je, katiba yetu imeweka misingi mizuri kuwawajibisha viongozi kutekeleza wajibu wao kama inavyopaswa? Wako watu wanasema tuna matatizo. Jana nimesikia ubadhirifu, wizi, ufisadi. Sasa mimi nadhani tumefikia pahali pazuri. Katiba yetu hii sasa iweke misingi, tuhakikishe kwamba watu tunaowakabidhi madaraka wanatekeleza wajibu wao na hatua zinachukuliwa inavyopaswa. Sasa kuna wakati Barack Obama alianzisha mjadala akasema tunahitaji viongozi wenye nguvu Afrika au tunahitaji taasisi zenye nguvu. Akasema Afrika inahitaji taasisi zenye nguvu. Kwa maana hiyo nadhani katiba mpya itutengeneze utaratibu wa kuwa na taasisi zenye nguvu ili kuwawajibisha viongozi wasiotekeleza wajibu wao.
Iweke misingi.
Tukifika hapo, basi bila shaka tutakuwa na Tanzania tunayoitarajia siku za mbele.
Shukrani sana Mheshimiwa Nahodha, nadhani muda umekuwa sio rafiki, umekwisha kabisa. Mtazamaji wa TBC1 na ZBC, ulikuwa unafuatilia majadiliano haya kuhusiana na yale yaliyojitokeza jana katika bunge hili maalum la katiba, na hoja mbalimbali zimejitokeza pale, na hivyo niliona ni fursa nzuri ya kuwaita ili kuja kutoa ufafanuzi. Nimemuita mwenyekiti wa kamati namba 2 Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ambaye ni mjumbe pia wa bunge hili maalum la katiba, naye ametolea ufafanuzi wa mambo mbalimbali. Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini pia nilikuwa naye Profesa Anna Tibaijuka, naye ni mjumbe wa bunge hili maalum la katiba, lakini pia ametoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kuhusiana na kwa mfano masuala ya takwimu na mengineyo. Shukrani sana. Na kufikia hapo basi tumefikia mwisho. Ulikuwa nami Upendo Wela, nikurejeshe kwake Marin Hassan Marin kumalizia kipindi hiki cha Jambo Tanzania.
Shukrani Upendo Wela.